Huwezi ondoa. Mwanadamu huwezani na dhambi, mwanadamu huwezani na shetani.
Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu ni Dorcas Kambale kutoka Kenya Assemblies of God Tausa Voi, na ningependa kuwashukuru wale wote wanaotufuatilia, wanaofuatilia channel yetu ambayo ni @WilsonKambale6099, ukaweze kubarikiwa pamoja nasi. Ningependa kukukaribisha ukaweze kulike, kushare and subscribe so that tukapate kueneza injili hii kwa mataifa yote, na Mungu wa mbinguni akaweze kukubariki kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Karibu katika jina la Yesu kwa kipindi ambacho kinachokuja sasa ambacho ni cha neno la Mungu.
Wakampeleka wakijua sasa atapigwa mawe, na kweli walikuwa wamemfumania. Ni kweli kabisa alikuwa katika dhambi hiyo, lakini Yesu kwa sababu hakuja kuhukumu, alikuja kurehemu, alikuja kuokoa. Alipoletwa vile, akawaambia wale watu, sasa aliye ambaye hana dhambi kabisa au wa kwanza kutupa nini? Kutupa jiwe. Alitaka wao waelewe ya kwamba hata nyinyi mliyemleta huyu hapa, nyinyi wenyewe mko tu kwa ajili ya rehema za Mungu. Mkikaguliwa kabisa hamtafaa hata nyinyi mkikaguliwa. Ndio maana neno la Bwana kusema kama Bwana angehesabu maovu ya mwanadamu hakuna ambaye angesimama. Kwa kusema hivyo inamaanisha sasa tumepewa leseni la kutenda dhambi tukavyo tutakavyo, kwa sababu kumbe hakuna mtu anaweza kuwa safi. Hapana, bali inatuleta katika hali ya kunyenyekea na kuiheshimu damu ya Yesu inayotusafisha na kuheshimu neema ya Mungu ambaye ndiyo inayotupatia kila kitu. Unapojielewa ya kwamba wewe ni bure, sio kitu, ni rehema za Mungu zinakuhifadhi, basi unabaki na jambo moja la kumheshimu Mungu moja kwa moja. Ndio maana hata ukiingia katika maombi, moyo wako unajawa na shukurani nyingi kwa sababu ya vile Mungu amekuneemesha. Hauingii tu moja kwa moja ukijihisi uko sawa. Kwanza unaingia na shukurani kubwa kwa sababu unatambua rehema zako zimenihifadhi. Kama ungekuwa unangojea tu nikosee uniadhibu, nikosee ufute jina langu kwenye kitabu cha uzima, watu wengi wangekuwa wamefutwa majina yao kwenye vitabu vya uzima. Sasa ukishaelewa kwamba rehema za Mungu ndio zinakuhifadhi, ukilielewa hilo, sasa unawe utaanza kuoperate katika rehema hizo hizo. Unaanza kushinda, kwa nini ni mhukumu mwenzangu harshly wakati mimi mwenyewe nimehurumiwa tu? Basi pale una apply huruma. Ndio maana neno la Mungu linasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Wanaelewa ufalme wangu ni wa rehema za Mungu, ni wa neema, sio kwa jitihada wala sio kwa matendo ya mtu. Kwa hiyo akawaambia, basi mmemleta hivi, haya sawa, ndio huyu, mimi sikatai wala sisemi kwamba hamjamshika. Sawa, mmemshika katika uzinzi, basi nyinyi mmekaa hivi, yule hana dhambi au kwanza kutupa jiwe. Kila mmoja akajikagua akaona, sijafumaniwa kwenye uzinzi kweli, lakini nina dhambi hii ingine, nina udhaifu huu, nina udhaifu huu. Mimi sasa, akaangusha jiwe. Mwingine hivyo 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 hivyo, na wakaondoka wote, kumaanisha ya kwamba hakuna yeyote aliyekuwa safi, wote ni wenye dhambi kama huyo huyo mwanamke waliomleta, na wote wanategemea rehema za Mungu tu, maana katikati yao hakukupatikana yule yuko sawa. Kwa hivyo inatuambia nini? Wanadamu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kinachowaokoa tu Si jitihada zao za kuacha dhambi, bali ni neema ya Mungu na damu ya Yesu inayowaosha kutokana na dhambi hizo. Kwa hiyo ndio pale unakosa nguvu za kumpiga mwenzako au kumhukumu mwenzako, ukikumbuka tu hata mimi nimerehemiwa. Kwa hiyo Yesu akamuuliza, wako wapi washtaki wako? Hakuna hata mmoja, hata mimi pia sikuhukumu. Nenda zako, usitende dhambi tena. Akarehemiwa, akasamehewa. Mwanamke yule, si kwamba Yesu aliitetea dhambi yake, hapana, bali aliapply rehema zake kumuosha yule mwanamke na akaenda akiwa huru. Kwa hivyo mstari huu unaposema heri wenye rehema nao watapata rehema, ni hivyo. Tukikumbuka kwamba sisi tumerehemiwa, basi tunawarehemu wengine. Wale wenye kuleta mwanamke apigwe mawe wakikumbuka hata sisi hatujapigwa mawe kutokana na dhambi zetu kwa ajili ya rehema za Mungu, hata huyu naye pia tutamsubject kwa rehema za Mungu asamehewe kama sisi tunavyosamehewa pia. Kwa hivyo rehema za Mungu ni za muhimu. Sisi wanadamu ni tofauti, tunang'ang'ana, tunataka tulipize haraka, tumfanye mtu asikie kosa lake alilofanya, lakini si hivyo Mungu. Kama angekuwa hivyo, mambo yangekuwa tofauti. Kwenda mstari wa 8, na sisi tukasema kwamba tunaendelea na ule mtihani wetu. Ukiona ya kwamba hizo rehema uko sawa, basi jiwekee tiki. Ukiona hizo rehema zako hazijafikia kiwango kizuri, jiwekee X, alafu tuendelee mbele. 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ni watu gani ambao wanastahili kumuona Mungu? Ni watu wenye moyo safi. Injili zinaweza kuwa za aina mbalimbali. Wengine wanaweza kuona heri wenye kutoa sadaka nyingi, heri wenye kusaidia maskini sana, heri wenye kuomba mno, heri wa kujitolea kwa namna nyingine watamuona Mungu. Lakini neno la Mungu linaingia deeper, ndani zaidi. Heri wenye moyo safi. Tutaona tunapoendelea kuhusu habari za moyo wa mtu na maeneo mbalimbali ambayo yamezungumza kuhusu moyo wa mtu. Inaposema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo patokapo chemichemi ya uzima. Kuna wakati mwingine Yesu alikutana na maswali, akaulizwa, mbona hawa watu wanafunzi wako hawa wanakula bila na mikono najisi isiyonawiwa mpaka kwa viwiko? Na Yesu akawa anafundisha, akawaambia hivi, wanafunzi wake wakamuuliza mbona vile, akawauliza, kwani hata nyinyi pia hamna akili? Hamkumbuki, hamjui ya kwamba sio kile kiingiacho mtu kimtiacho mtu najisi, bali ni kile kinamtoka. Kwa sababu ndani ya moyo wa mtu ndio kuna maovu ya kila aina, pale ndio yanapikiwa. Kwa hivyo unaona ya kwamba sio kile unachokula kinakutia unajisi, ni kile kinachokutoka. Ndani ya moyo kunapikika mambo mengi. Ndio mtu auwe, imeanza ndani ya moyo wake. Chuki imetengenezeka, na chuki ilipotengenezeka, adui akachukua nafasi, akaanza kuichochea, kwa sababu kutokana na moyo wa mtu, the mouth speaks out of the abundance of the heart the mouth speaks. Kutokana na wingi unaojaza moyo, kinywa huongea. Sasa wakati moyo umechafuka pale ndani, kinywa huwa kina express, kinatoa kile kiko ndani. Na shetani naye anangojea maneno ya kinywa chako. Unapomchukia ndugu yako kutoka moyoni, tayari uuaji umeanza pale. Ndio nikasema ndio mtu auwe, si ghafla, inaanza moyoni, ukaanza kuitia nguvu na pengine ukanena maneno, huyu mtu nasikia tu kumshika nimtafune kwa meno yangu. Tayari shetani anashika hiyo, anakusukuma, alafu kesho unatenda lile jambo na yeye ataondoka tu, lakini ilianza moyoni. Sasa heri wenye moyo safi, wale watu ambao watakaomuona Bwana, sio wale waliojitunza kwa matendo Ya nje, kwa sababu Mafarisayo walikuwa hivyo, wangejizuia mikono yao kushika, lakini ndani yao hali iko halisi. Ndio maana Yesu akafundisha, tunapoendelea utaona kwamba tumeambiwa au imeandikwa, imenenwa usizini, lakini nami nasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye moyoni mwake. Huyu mtu mikono yake haijagusa mwanamke, mikono yake haijagusa mwanamume, lakini ndani yake moyo unaendelea na hii shughuli ya uzinzi. Kumbe mtu anaweza kuwa hajagusa, lakini akatenda moyoni na ikatosha kumhukumu. Ndio maana inasema ya kwamba usafi halisi unaanzia moyoni, kwa sababu unaweza kuzuia mikono yako, lakini ndani yako kumejawa na hizo hali. Kwa hiyo Mkristo anahimizwa alinde moyo wake, sio hata mikono yake, sio hata miguu yake. Linda moyo. Ukishafaulu kuulinda moyo, tayari mikono haitapata kitu cha kuzalisha. Ukifaulu kulinda moyo, hautafikia hapo pakuwa mtu. Kwa hiyo ndio inakupeleka ndani kabisa kukwambia kwamba heri walio safi katika mioyo yao watamuona Mungu. Hii kumwona Mungu sio mbinguni tu ya kwamba baada ya hapo atamuona Mungu. Ni sawa, kuna kuona Mungu, lakini pia hata katika maisha yetu tunapenda kumwona Mungu katika maisha yetu akitushughulikia. Kumwona Mungu katika maisha yako ni kusema ya kwamba anakuwa na nafasi ndani ya maisha yako kukuhudumia, kutembea pamoja na wewe. Shuhuda wako siku zote utakuwa unasema nimemuona Mungu leo, nimemuona Mungu. Lakini kuna hali ambazo huwa zinamweka Mungu kando na sisi, zinamweka Mungu kando nasi. Alisema mwenyewe, sikio langu sio zito kwamba likose kukusikia, na mkono wangu sio mfupi ukose kukuokoa, lakini dhambi zako ndio zinanitenga na mimi. Kwa hivyo mtu ambaye ikiwa nitaruhusu mambo katika moyo wangu yasiyo sawa, kwa sababu tumeambiwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na moyoni hapo uko ndani ya huu mwili na ndani ya mawazo, ndani ya system yote ya mwanadamu. Operesheni zote zinatoka moyoni. Ndio mtu atende jambo, moyo ndio umemtuma. Sasa ikiwa ndani ya moyo wangu kumejawa mambo ambayo hayamtukuzi Mungu, hiyo ni kusema ya kwamba Mungu atakaa mbali na mimi, kwa hivyo sitamuona, kwa sababu sikuushughulikia moyo wangu. Hiyo inaitwa dini. Sasa mtu ambaye atakazana na matendo ya nje, ataosha kanisa liwe safi kabisa, lakini anasengenya, moyo wake umejaa chuki na watu. Anafagia kweli, nyinyi mkija mtamsifu, mseme mpendwa huyu ni mzuri sana, ameosha kanisa, amepamba kanisa vizuri, huyu mtu anampenda Mungu. Lakini kumbe akiosha na kupamba, mdomoni mwake anasema wenzake, anawasengenya na chuki imejaa. Unawafagia lakini huku unawasuta wenzako. Kazi yenu ni kukaa tu nyumbani niwe ninawafagilia. Kazi yenu ni kukaa tu. Lakini anafanya hivyo na ndani ya moyo wake nitafanya tu. Nitafanya. Si thawabu ni yangu nitachukua. Kaeni nyumbani tu, wavivu nyinyi. Wacheni mimi nichukue thawabu yote. Unafanya ukiteta, ukijifariji wewe. Kaeni hivyo hivyo, na ndio maana hamtawahi kubarikiwa. Hamwezi kuja tukafanya kazi ya Mungu na lima peke yangu shamba. Kaeni hivyo hivyo. Kaeni nyumbani tu. Kazi yenu ni kungoja nilime, mambo yawe sawa, kesho mje kusifu hapa mkisema kanisa yetu na shamba letu limekaa vizuri. Kaeni tu na uvivu wenu, lakini na nyinyi ngojeni mbinguni hamtaona kitu. Yaza unafanya lakini una chuki ndani yako, una uchungu ndani yako. Yaani mtu anafanya tendo la kimungu kabisa lakini na machungu mengi. Unaweza kukutana na wapendwa wa aina hiyo. Anafanya kazi lakini ana machungu. Inawezekana kabisa. Nyumba hii ya Bwana namna hii, vitu umekuta asubuhi havijapangwa. Unaingia tu, hey, yani wapendwa jana hawakupanga viti. Unaanza kuvipanga, haya wakubwa wakubwa kujeni baadaye nitawapangia. Huo ni uchungu.
Wakubwa mabosi mnakuja baadaye, mmewapangia, acheni nitawapangia tu. Umeifanya, lakini moyoni ni kubaya. Mtu akikaa mbali akikuona vile unapanga, anakusifu, anasema anapenda kazi ya Mungu yule. Hapana, hujakaribia ndani ya moyo wake usikie kile kinatoka. Sasa kinachoshughulikiwa ni gani? Ni moyo. Ndio maana mstari wa 8, tuko Mathayo 5 mstari wa 8 inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Naweza kukosa kumuona Mungu, kumbe ninaweza kuwaona nyinyi binadamu, lakini Mungu nisimuone. Nikapokea sifa zenu kedekede, lakini Mungu nisimuone. Nikapokea tik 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 tik, watu wananisifu. Kila mkisimama mnaona kanisa kubwa hivi, ni dada fulani amefagia. Jamani, tumpendeni Mungu kama huyu dada. Mnaona huku nje ni ndugu fulani alifyeka peke yake jana. Jamani, tumpendeni Mungu kama yeye. Hamjui alipokuwa anafyeka alikuwa anaongea maneno gani. Anawatakia laana. Anafyeka huku akisema ehe, Biblia inasema ya kwamba mkitelekeza kazi ya Mungu mtakuwa mnakula hamshibi. Na mtakuwa mnavaa nguo za joto lakini hampati joto, mtajifunika hampati joto, kaeni nyumbani tu. Na mtafanya kazi mtapata pesa lakini mtaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka, kwa sababu ulisoma hayo maandiko. Sasa huku unafyeka, huku ukitupa laana kwa wenzako. Ni kweli unachokisema kimeandikwa, lakini sio kazi yako kuachilia hizo mambo. Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unafanya kabisa, alafu kesho yake unakuja unataka kuona watu wakija. Ukiwaona hivi hivi wakija, unasikia wamekusinya. Huko hapo, waone ndio hawa wanakuja. Wanakuja tena wamevaa smart. Jana wamekosa kuja kufeka, sasa ndio eti hivi wanakuja ibada, eti wanampenda Mungu eti. Unaona? Yaani mtu amejaa na uchungu. Kwa nje unaweza msifia sana, lakini mbele za Mungu hana Mungu. Kwa hiyo mkipewa nyinyi nafasi, mumpatie max, mumpatie thawabu, mtampa nyingi, lakini mbele za Mungu hana kitu. Ndio maana inasema mtu akishughulikia moyo wake atamuona Mungu. Kama kitu hakianzi moyoni, sio halisi. Kama hakianzi moyoni, nikikukumbatia, nikikusalimia, nikikuonyesha meno na ndani yangu haiko hivyo, hiyo hug si halisi, haina haja ni kuhug. Afadhali nishughulikie moyo wangu mpaka nikupende kabisa. Ndio nikikukumbatia na kukumbatia na moyo wote, inakuwa baraka, inakuwa msaada wangu, inakuwa msaada wangu. Nisijilazimishe kama haiko. Nisijilazimishe kwa sababu ni kazi bure. Hiyo ni acting. Utakuwa tu unafanya kuigiza, na huu ufalme wa Mungu si wa kuigiza. Ukiona moyo wako una tatizo, inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kitu unakilinda, unakichunga sana, unakishughulikia sana kisipate doa, unakishughulikia kiwe safi, unakilinda, unasafisha sana. Nguo yako nyeupe ile imepata doa, unatafuta jiki uisafishe, unataka ifanane yote kwa sababu unaipenda sana. Kwa hiyo huu mstari umebeba sana. Shughuli za kumpenda Mungu zikianza ndani ya mioyo yetu, nje itakuwa ni rahisi tu. Na sasa hivi kume tofauti ya hiyo huwa ni unafiki. Kutenda, maana ya unafiki ni nini? Ni kufanya au kujitokeza tofauti na vile ulivyo wewe mwenyewe. Kwa sababu nikikuchekea na ndani sikupendi, huo ni unafiki. Moyoni iko tofauti. Sasa nikijua huyu ndugu simpendi. Siku moja nilikuwa nikasikia yani mtu amemtazama mwenzake na akakereka tu hivi hivi. Ni watu wengine nasikia wanansinya tu. Yaani hajakufanya kitu, lakini kumuona tu unasikia anakusinya. Na unakuta ni ndugu huyo na anaridhika. Sasa ukijipata katika hali hiyo, unaelewa shida, moyo wangu una shida. Hapo ndio unaopeleka moyo wako kwa Bwana. Mwambie Bwana, mimi namchukia huyu ndugu, na hii ninajua si sawa. Na sarenda moyo wangu kwako, unitakase moyo wangu, unipe kumpenda huyu ndugu. Na Mungu ni mwaminifu, anaingia ndani ya moyo wako, anakuhudumia na unapata umempenda. Sasa hata ukimkumbatia unasikia yes, na hiyo ndio inapata tiki. Heri wenye moyo safi watamwona Mungu.
Kama kuna thawabu yoyote ambayo tunaitaka kwa Mungu, tushughulikie mioyo yetu kwanza. Huu mstari wa 8 umebeba mno. Verse 9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Sisi wenyewe tumefanya kupatanishwa. Tulikosanishwa, of course, dhambi ilipofanyika pale Edeni, tukatenganishwa na Mungu. Kama tungeachiliwa hivi hivi, hatungekuwa na nafasi yoyote mbinguni. Kama Mungu angetutupia mkono asema, niliwaumba wasafi, mkaja mkasikiza shetani, mkatenda dhambi, basi pambaneni na hali yenu wenyewe. Maana kabla hamjatenda dhambi mngejiuliza habari hiyo. Sasa kaeni nana, ama niwafagie niumbe watu wapya. Lakini Mungu akawa na roho ya upatanishi, akasema sasa naupenda ulimwengu, napenda huyu mwanadamu aliyechafuliwa, na kwa sababu nilimuumba kwa mfano wangu, nataka turudiane. Akaleta upatanishi, akamtuma Yesu atupatanishe. Mediator. There is only one mediator between God and man, the man Jesus Christ. Yeye ndio upatanishi. Bila sisi kupatanishwa, hakuna vile tungejipatanisha na Mungu sisi wenyewe, haingewezekana. Kwa hivyo Mungu akatupatanisha, akaibeba gharama. Ushawahi kusikia mtu ambaye anaenda kufungwa kwa sababu ya charges ama kwa sababu ya kitu kikubwa ambacho ameambiwa alipe na hawezi? Alafu pakaja mtu akasema, okay, ni nini mbaya? Huyu ninampeleka mbele, ameshindwa kulipa 10,000 zangu, wewe umekataa kulipa. Sijakataa, lakini sina. Na sina, mimi ningependa kumlipa lakini sina. Ameamua kunipeleka mbele. Na anarudi kwa unamwambia, ukipata hizo 10,000 utampeleka mbele tena? Hapana, mimi nilipe deni yangu basi. Haya basi, ni 10,000, ashika. Alafu analipa na we unaenda huru. Umepatanishwa. Ule uadui ulikuwa, haya patanisheni, umepata ulichokitaka, ndio. Haya si ni sawa, haya pataneni. Kuna uadui tena? Hakuna, sina shida naye, shida yangu ilikuwa ni hiyo pesa tu basi. Pametokea mtu akailipa ili uhasama uishe. Yesu Kristo naye amekuja kwetu sisi binadamu. Mungu ametuangalia, tuna uhasama na Mungu. Shetani of course amekuja akatukosanisha na Mungu. Na tuko hivyo, tumetupwa kando, tumeoza wote, na Yesu akaja. Sasa yeyote atakayetumia hii bridge yangu atarudi kwa Mungu, yeyote anayetaka. Ndio maana tunahubiri injili hata leo, kuambia kwamba jamani, mlikosanishwa na Mungu, lakini Yesu amekuja, yuko tayari. Atakayekubali kubebwa katika mabega avukishwe atakuwa salama. Ni kama mafuriko, ni kama mto mkubwa ambao unapita hapo katikati uliokata barabara iliyokuwa imeunganishwa. Wakati mwingine mvua inanyesha, kunakuwa na mafuriko mengi, unabeba mpaka bridge, alafu inakuwa ni mto mkubwa, watu wa ng'ambo ile hawezi kuvuka huku na wa huku hawawezi vile vile. Alafu Yesu unaona kuna watu wengine wanajitolea, wanaojua kupiga mbizi, wengine wanaamua kuanza kubeba na kuwasaidia wengine. Ndivyo Yesu alivyofanya. Sawa, bridge ilikatika, na mimi nimekuja sasa, nataka kuvukisha watu, niwapatanishe pale mlikuwa, ama nimejilaza mimi, bridge iliyoenda ninataka kuirudisha tena, najilaza mimi Yesu, nishike ng'ambo hiyo ingine na huku. Yeyote atakayeniamini natosha kumvusha, akanyage juu yangu avuke huku, ili tupate kuungana tena. Hiyo ndio Injili. Kwa hiyo wanaoamini wanasema bridge ndio ile, wanapanda, wanapanda, wanavuka, wanasema tunapatana na Mungu tena. Ilikuwa imekatwa na dhambi zamani, lakini Yesu amejilaza, awe msalaba umeshajilaza, tuvuke nao, sasa tumepatana na Mungu tena. Lakini sio wote ambao watakubali. Nasema hata tukikaa huku kwani kuna shida gani? Tutakaa tu, si lazima tutumie huo msalaba. Sasa sisi tumepatanishwa. Baada ya kupatanishwa, mstari wa 9 ndio unatuambia heri wapatanishi.
maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wataitwa wana wa Mungu kwa nini? Kwa sababu wametoa picha ya Mungu alivyo, like father like son. Vile vile Mungu ana roho ya kupatanisha, sio ya kondemu. Mtoto wa Mungu naye ana roho ya kupatanisha. Nimetoa mfano wa yule mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi. Wanadamu walitaka kummaliza, kumpiga mawe, lakini Yesu akatafuta huyu aliyechafuka katika ukahaba. Nitamrejeshaje sawa? Nitamsaidiaje? Nitapatanishaje? Kwa hiyo ndo maana akatumia ile njia, watu wakaondoka wote waliojiona hawastahili, na yeye akamsamehe, akamwambia usitende dhambi tena. Sasa sio wachochezi wa vita, sio naye Yesu aseme he, haya mmemleta, haya so wenye dhambi kwa wenye dhambi, fanyeni ile mnataka. Aliangalia mimi ni mpatanishi, nataka nimpatanishe huyu. Kuna watu ambao wanafurahia wakati unapoumia, na kuna watu wanakuhurumia waone ni jinsi gani hiyo condemnation itakutoka. Kuna mtu ukimsimulia anaingia katika hiyo huzuni na anaona nitamsaidiaje atoke kwenye hukumu anayosikia. Na kuna mwingine ukimsimulia asema haya, sikia hivyo, sikia hivyo sasa. Sasa hebu nikuulize, kuna huyu askari ambaye alipiga mtu risasi ya kichwa. Unajua baadaye ametuma maombi ya msamaha sana. Kwa social media ametuma kabisa nini na nini, akaomba familia msamaha. Wewe sasa heri wapatanishi. Unamuona huyu bwana anahukumika kabisa. Kama wewe ungeambiwa sasa, okay, nasikia amehukumiwa na kuna vile hukumu itachukua mkondo kama unless kuwe na appeal, umesimama upande gani? Huyu bwana anasikia hukumu kabisa kitendo alichokifanya. Je, nitakuwa tayari kumpatanisha apate amani yeye, ama apigwe ili asikie hivyo? Unajiuliza. Na wale ambao mtoto wao amepigwa risasi na huyu aliyepiga risasi, je, unaweza kuwapatanisha kwamba wafikie mahali wakamsamehe huyu na wakapatana, na wafikie mahali wanasema okay brother, okay, okay, it's okay. Kupatanisha. Aliyekosa na aliyekosewa umewekwa hapo katikati. We mtu wa Mungu sasa umeitwa, okay, haya njoo, umeokoka ndio. We ni pastor, we ndugu katika Yesu, simama hapo. Unaona hii familia mtoto wao alipigwa risasi na huyu. Haya, shughulikie hili jambo. Mtoto wa Mungu. Utafanyaje? Unaambia serikali, ni huyu kumbe. Shughulikia yeye. Hata hao wasikie amani bwana. Hiyo kitu hata in fact apigwe risasi asikie vile mtoto wa hao alisikia. Ndio asikie amani. Lakini inatoka katika hali ngumu. Heri wapatanishi ambao wataitwa wana wa Mungu. Kuna kisa cha ajabu kilifanyika ambacho mpaka leo najiuliza aliyehusika nacho ni mtu aina gani. Kuna bwana mmoja alitangaza kabisa kwenye TV kwamba mke wake alimorganizia wakora wamuue. Ni wale wanawake ambao wanapenda mali, mume wake na mali nyingi nini na nini. Sasa ni wale wanawake ambao anaorganize mume auawe ili mama abaki na mali. Such kind of thing, maana hizo nazo zinatokea. Sasa mwanamke huyu akatuma wahuni, akawapangana nao vizuri. Of course unasikia wanalipa sehemu, na mkimaliza kazi hiyo nitakuja kuwamalizia balance yenu. Mama akapanga vizuri na wanaume wahuni wakatoka. Lakini walipokuwa katika hali ya kwenda kutekeleza hilo, ndani ya mioyo yao kuna kitu nasema Mungu alifanya, ikawashinda hiyo shughuli. Wakaona tutamuaje huyu mzee Innocent, na wakafikia mahali wakamweleza, e bwana, jamani, tukwambie tu ukweli, hapa tulipo sisi tumetumwa tukumalize, lakini mioyo yetu imeshindwa. Swala hilo likafika kotini, na mwanamke yuko hapo na mashahidi wako hapo, ni sisi ulitutuma, na imekubaliwa kabisa, yani imethibitishwa ni kweli. And the man rises up anasema, no problem, nimemsamehe mke wangu, tuende nyumbani.
Mtu ambaye sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine mzee. Ni hao tu wamerudi nyuma kukumaliza. Sasa hivi ingekuwa ni matanga nyumbani, uko mochari, unazikwa kesho kesho kutwa. Wanachimba Thursday, wazike Saturday. Wewe hapo. Lakini uko kotini, mwenye kukusababisha ungekuwa unateremshwa yuko hapo. Ni vile tu mpango wake umefeli. Mwingine anasema wewe hata sitaki kukuona, yani ingekuwa si hawa wanaume, sasa hii ningekuwa niko wapi? Wewe haustahili kuishi na mtu kabisa. In fact wakuue wewe sasa usikie vile ningesikia. Ai, wewe muuaji, siwezi kukaa na mtu aina hiyo. Na akiongea hivyo mtu unaona kweli ni haki jamani. Ai, sasa kama walikuwa muue, ai kweli utaleta huyo mtu nyumbani tena? Hujui kama hiyo attempt iliyo fail, sasa ataunda nyingine zaidi. Unafikiria sema sasa nikirudi kumweka nyumbani tena, si kama ile roho iko ndani bado atakuja kunimaliza. Lakini ilisemekana alimsamehe, na nimemsamehe mke wangu, twende nyumbani. Mama, kama ingekuwa ni wewe na hukumu hiyo na aibu hiyo, unafika pale kotini unasema basi mimi ni muuaji, watakaloamua waamue, mimi sasa sina lingine, wakiamua kuninyonga basi ni hivyo, mimi ninastahili tu, manake kweli. Alafu mumeo anakutazama hivi anakuambia, darling, I love you, nimekusamehe, twende nyumbani. Na kama mna gari uingie naye kwenye gari, mna drive kwenda home. Mama wewe utakuwaje saa hiyo? Mnaenda nyumbani sasa, hebu kutakuwaje kwenye hiyo gari? Kimya ama mnaongea mkipigana high five? Kimya. Hukumu inakumaliza. Kwanza hujui kwamba huyu amenisamea alafu akanifanyeje nyumbani. Labda unawaza mambo mengi. Labda huyu ameamua koti waniachilie akanishughulikie mwenyewe anavyotaka. Lakini haikuwa hivyo. Sasa pale heshima inakuwa kubwa. Mpatanishi. Mpatanishi. Ni hali iliyo ngumu. Mimi sijui kama yule bwana ni kuokoka, alikuwa ameokoka, sikujua. Maanake sasa okay, vyombo vya habari havielezei sana habari ya imani ya mtu. Lakini pengine ni mtu ako so deep katika masuala ya Mungu kiasi cha kuachilia forgiveness ya design ile. Sio rahisi. Lakini there is a lot of power in forgiveness. Ndio maana neno la Mungu linasema kama Bwana angehesabu maovu ya mwanadamu hakuna yule angesimama. Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Kumbe mtu anayesamehe ndio mwenye nguvu zaidi, ndio huwa ana command heshima kubwa sana. Yes, mimi ninajua hiyo heshima. Sasa baada ya hapo yule mama atakuwa ameweka heshima kubwa sana kwa huyu mwanamume. Yaani atamwona mtu wa kipekee kabisa. Hata yani saa yote anajisikia mimi ni duni na nitamheshimu sana. Huyu amenisamehe kitendo kama hili. Saluti kubwa sana. Unlike kama angechukua hatua ya kufanya lolote lile. So ndio maana ya kusema kwako kuna msamaha ili wewe uogope. There's a lot of power. There's power in forgiveness. Unasamehe tu na ile inatosha kumchange yule mtu na kummaliza, yani bila maneno yoyote. Hiyo tu inatosha kumfanya hata asiongee zaidi. Inatosha kumaliza ujasiri wake kabisa. Haina ujasiri wote. Kila saa atakuwa na jukumu na hiyo. Ai, mimi sasa niseme nini? Nilikuwa nimuue. Nilikuwa nimuue. Amenisamehe nini, nitasema nini? Wacha tu nitulie. Sasa huyo ndio Mungu wetu jinsi alivyo, atakavyo turehemu. Unaona, anasema kwamba yeye huangaza jua lake kwa waovu na wazuri. Utamwambia nini Mungu? Sasa utamtoa makosa gani Mungu wa aina hiyo ambaye ana rehema kiasi hicho? 10. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hiyo inaeleweka. Unapoudhiwa kwa ajili ya haki, kuna thawabu kwa ajili yako. Sasa tumeendelea, tulisema kwamba uzidi kujipatia tiki. Leo tulianzia mstari wa 7, ujipe tiki kama umefaulu. Mstari wa 8, kama moyo wako ni safi, jipe tiki. Kama unajua moyo wako unabebana na mambo mengine, jiwekee X.
Alafu upeleke huo moyo mbele za Bwana. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Kama unajihisi sina roho hiyo ya kupatanisha hicho kitu, design hiyo, unajipeleka mbele za Bwana, nihudumie moyo wangu. Sasa heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tunajua vyema ukiudhiwa kwa ajili ya haki, ufalme wa Mungu ni wako. Mstari wa 11, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanena kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Unaudhiwa, unanenwa, unashutumiwa na kuudhiwa kwa ajili ya kila neno baya. Lakini kuna sehemu pale inasema kwa uongo kwa ajili yangu. Yaani yale ambayo unayonenwa nayo sio ya ukweli. Usiwe kwamba wewe yale yanayonenwa juu yako ni ya ukweli kweli kabisa, yale matendo unayosemwa nayo umeyatenda, alafu uko hapo unajitetea ukisema kwamba nisemeni mimi ni mtumishi wa Mungu, mtapigwa na kiboko, mtapigwa kiboko, nisemeni tu. Ukijua unayatenda na wanasema, sio hiyo neno la Mungu linaongea. Inasema ya kwamba uwe unasingiziwa, unanenwa kwa uongo, hapo ndio Mungu anasimama na wewe. Huwezi kuwa kwamba huwa katika maisha yako unatenda maovu tu alafu unajitetea kwamba mimi ni mwokovu, na usinyoshe mkono wako, kidole chako kwa anointed one wa Mungu. Kwa hivyo unajiachilia kwamba kwa sababu wewe ni anointed, basi unafanya lolote yale. Hata ukinenwa unatishia wenzako, unasema endeleeni hivyo hivyo, mtapigwa siku moja. Inafaa ukinenwa unanenwa kwa uongo, hapo ndio Mungu anakutetea. Inasema heri nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanena kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Basi hapo ndio wewe ufurahi, ushangilie, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kama wewe unanenwa kwa ukweli, hakuna thawabu yoyote. Kama ni tabia yako, hayo maneno yanasemwa ni tabia yako. Usiseme nisemeni tu lakini nina thawabu, hakuna thawabu. Lakini umejitunza, umejilinda, unatembea katika njia za Bwana, watu wanakunena kwa uongo, kazana tu, songa mbele. Na kama wewe unanenwa maneno kwa sababu ya tabia wewe unaziendesha mtaani, hazifai. It's high time uende mbele za Bwana na utubu na uache ili uwe sawa, kwa sababu kwa njia moja wale wanakusaidia tabia zako wanapozi point out, wanakupa tahadhari wewe ya kwamba kwa njia hii siyo njia ya uokovu, nayo inastahili kuhukumu na ikupe huzuni na kwenda mbele za Bwana na kumwambia Baba, nimekuja mimi ni mkosaji. Wanavyosema mimi nilivyo, Baba nakubali, na wewe ndio unaniona zaidi. Wewe wao kwanza wameona matendo, wewe uliona kutoka moyoni, uliona kutoka mbali sana. Naja mbele zako, unioshe, unisaidie. Uwe mchache wa maneno. Watu wakikuongea na yanayo neno juu yako ni ya ukweli, una udhaifu huo, punguza kuongea na akaongea mbele za Bwana. Nyamaza, nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, nimekuja, nisamehe Mungu, mambo yako yawe sawa, ili kwamba sasa uwe safi na Mungu aweze kutetea kusimama na wewe wakati unasemwa tu kwa uongo. Verse 13, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. You are the salt of the earth. But if the salt has lost its savor, wherewith shall it be salted? It is henceforth good for nothing, but to be cast out and to be trodden under foot of men. Sasa chumvi tunajua ina matumizi mbalimbali. Kando na chumvi kuweka ladha katika chakula, pia kuna hali ya kupreserve. Hali ya kupreserve. Chumvi huwa inazuia vitu kuharibika, inatumika kama preservative. Ulimwengu unaweza kuhifadhiwa Kuwa salama, usiharibike zaidi kwa sababu ya wachache walio katika dunia hiyo ambao wanaliitia jina la Bwana. Kama tunavyosoma katika ile sehemu ya maandiko katika Chronicles ama mambo ya Nyakati inayoongea na kusema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina la Bwana watajinyenyekeza na kunitafuta uso wakatubu dhambi zao, nitawasamehe. Baada ya kuwasamehe nitaiponya nchi. Kumbe nchi yetu inaweza kuwa ni mbovu, ni gonjwa. Unasikia habari ya kuponywa nchi. Ni kitu gani huwa kinaponywa? Ni kinachougua, si ndio jamani? Kinachougua ndio huwa kinaponywa. Sasa nchi nzima inaugua, ni gonjwa, inaharibika, inaelekea kufa, lakini inaponywa na mtu mmoja pale. Hawaitwi wanadamu wote wa nchi, wanaitwa wale watu walioitwa kwa jina la Bwana, ambao ndio chumvi ya ulimwengu. Tausa hii, Taita hii, Kenya hii, unaona jinsi imekaa, ina uharibifu mwingi. Je, chumvi katika Kenya hii inafanya kazi? Is our country being preserved? Ama chumvi imepoteza ladha mpaka nchi inaoza, mpaka inaharibika? Je, kuna mahali ambapo chumvi haijafika? Ikiwa una preserve nyama kwa kuiweka chumvi na kuianika, eneo lile ambalo halijafikiwa na chumvi, mabuu watakuwa pale. Kwa hiyo sehemu ile inaoza, maana mabuu hawezi kuzaa mahali kwenye chumvi nyingi. Maana kwenye chumvi kumewekwa chumvi. Sasa ikiwa kuna uharibifu unapata mwanya unaingia, ina maana kuna sehemu chumvi haijafika vizuri. Our country need to be preserved through the Church of Jesus Christ, kuwa hapo ndani kama chumvi, ikiwa imeeneza hali yake ya kuhifadhi vizuri. Sasa inaendelea kusema ya kwamba ikiwa chumvi lakini chumvi ikiwa imeharibika itatua nini hata ikolee? Haifai tena ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Hiyo chumvi inavyoongea kwamba chumvi ikiwa imeharibika, sio kwamba ati ni chakula umeweka chumvi kikakosa kuonja vizuri unaongeza chumvi. Hiyo chumvi yenyewe inayowekwa kwenye chakula ndio imeharibika. Sasa inaulizwa kama hiyo chumvi ndio imeharibika, itawekwa nini? Kama Mkristo ameharibika, msaada utapatikana wapi? Ikiwa kanisa nchini Kenya litaharibika, msaada utatoka wapi? Kwa sababu Mungu hafanyi kazi kupitia kwa watu wengine isipokuwa kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Maana imesema ya kwamba watu wangu walioitwa kwa jina langu ndio wenye suluhisho katika taifa lao. Wao wenyewe waanze na wao kujishughulikia. Ndio pale unaingia na kujiangalia, chumvi yangu imekaaje? Imeharibika. Ninarudi kwa Mungu na kumwambia Baba, siko vizuri, unioshe, unisaidie, unirevive, unitie nguvu upya, unipe uhai katika maisha yangu. Isikae kama lile kanisa limeongelewa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ya kwamba kanisa hilo mna jina la kuwa hai, lakini kiuhalisia mmekufa. Na inasema ya kwamba tuangalie kuyaimarisha yale mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, tuwaweze kuyafufua tena upya. Ni mtu atakayejua kwamba mimi hapa nimekufa. Kanisa lifike mahali na kujua kwamba hapa tulipo ni chumvi, lakini jina ukionja hivi haina kitu, iliharibika. Ni kanisa lakini jina haina nguvu, haina impact, haisikiki chochote. Kwa hivyo iko katika nchi lakini no impact. Nchi inaharibika hivyo hivyo, chumvi ikiwepo hapo, kwa sababu chumvi yenyewe ilipoteza ladha, ikawa kama unga wa kawaida. Kwa hiyo kanisa katika eneo fulani likipoteza ladha, wanaokula mlo ule hawana kitu kingine cha kuongeza, hakuna, kwa sababu na Mungu ni wa ajabu. Sijui ni kitu gani kingine katika chakula unakiweka kishikilie nafasi ya chumvi. Utaweka viungo vyote, kila kitu, hata limau uweke, lakini kuna nafasi ya chumvi. Hata kikipendeza vipi, ukionja tu, chumvi iko wapi? Na ni lazima. Sasa kama kitakosekana, Umepika chakula, umealika wageni na umewaandalia chakula, lakini chumvi haiko mahali popote. Ama ile chumvi umewekea mezani, kila wakiweka inakaa tu kama unga, haina ladha yoyote. Hii chakula huenda ikaliwa vibaya vibaya, ama ikaachwa hapo, mtu anaonja haina ladha, akaacha hivyo, kwa sababu ladha ni chumvi yenyewe. Sasa inatufundisha kuona kwamba tunahitaji kujishughulikia kama kanisa. Sisi ambao tumeambia nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. The world need to be preserved through us. Dunia inastahili kuwa imepata hifadhi. Eneo hili tulilo nalo linatuangalia sisi. Kanisa tukilala, basi eneo hili halina msaada wote. Kanisa tukififia, eneo hili halina msaada wote. Na hayo ndio makusudi shetani anafanya katika kila eneo, kuhakikisha kwamba ile chumvi iko KG, iko Pefa, iko wapi, iko wapi, hiyo chumvi haribuni kabisa isisikike. Kwa sababu hii chumvi ikiwa strong, tunashindwa kuoperate. Hii dunia inakuwa iko preserved. Sisi ni mabuu, tunataka kuingia tuzaane tuharibu, lakini chumvi ipo, tunashindwa kuingia tuzaane mambo yetu. Mapepo wanaambiana, wachawi wanaambiana, tunataka tuteke hii eneo, tuizalie mambo yetu, tuitawale, tuharibu. Of course kinachotuleta ni kitu kimoja, tuibe, tuwe na kuharibu. Na popote mabuu yalipo ni harufu mbaya iko pale, kitu ambacho kimeoza mpaka kina mabuu. Unaweza kukaribisha pua yako hapo, huwa hakuna uzuri pale, ni uharibifu mtupu. Lakini eneo ambalo limewekwa chumvi ya kutosha, hakuna mabuu yatazalika pale. Sasa shetani katika ajenda yake ya uharibifu anahakikisha kwamba ni wapi mmesikia kuna chumvi, ehe, tafuteni ni jinsi gani mtaharibu. Kuna kanisa fulani nasikia ndio linaomba sana, angalieni mtalivamia vipi, hiyo sauti muizime. Kuna kanisa lingine pale limekazana na kesha, linaamka asubuhi kabla ibada, wamefika wanaomba sana, na kila wanapoomba sana, tukipeleka mabuu yetu tuzalie pale, huwa tunashindiwa kwa geti, kwa sababu kuna watu wanaomba sana, wanaagizwa, wanaambieni endeleeni kuona ni jinsi gani mtazima hiyo, so that the moment mtazima, wanakuwa na muda mzuri wa kuingia na kuharibu. Wakiharibu sasa, dunia nzima inakuwa chini ya himaya au ya utawala wa mabuu, na yule mnyama analiwa, analiwa, anakwisha mpaka nabaki mifupa kabisa. Sasa shetani ndivyo alivyo. His purpose and his agenda is to destroy. He's out to destroy the world. But the only thing that can prevent the world from being destroyed ni chumvi ya dunia ambayo ina hifadhi. Na unajua kuna eneo lingine limesema ya kwamba mwisho Yesu angekuwa amerudi, lakini kwa sababu ya kanisa ndio maana bado amezuia, ametulia. Uharibifu ungekuwa umekuja, lakini kuna hifadhi ambayo inafanyika. Kwa hivyo nyinyi, sisi ni chumvi ya dunia. Tuangalie chumvi isiharibike, kwa sababu haitakuwa na kitu cha kuweka ikolee tena. Itakuwa haifai ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Salt is a type of the word of God. The professing believer who no longer holds to the word is of no use to God or man. Yani wewe ni mtu ambaye tu imani imebaki mdomoni, lakini impact katika ulimwengu wa roho hakuna. You are of no use. Hausaidii chochote. Mwenye mapepo akiwa hapa na ukiwa naye huwezi kuyatoa, huwezi kumsaidia, no difference. Nyote mnalia. Mtaifa hapa namshangaa mwenye mapepo, na wewe uko hapa wewe unamshangaa. Hey, msichana mdogo lakini ana nguvu kweli, utafikiri ni mwanamume. Angalia vile anajiumauma maskini. Angalia vile vile amejijeruhi. Na wewe pia unashangaa pepo hivyo hivyo. Wewe mtaifa ashangae na wewe pia mnashangaa, mnakutana nyote mnashangaa kwa sababu huyu hajawahi kuwekwa chumvi na wewe ulifanyika chumvi nayo ikaharibika, mkafana nyote mkawa flat. Mungu amelikataa hilo. Bwana asifiwe. Ndio wateule wa Bwana, hatutakimbia tu pasipo kuangalia mambo. Tuweke vichwa vyetu chini kuangalia neno la Bwana linatutakaje. Kuna vitu vya msingi tunaweza kuviacha tukakimbizana na mambo mengi yasiyotusaidia, Lakini tuweke vichwa tuone ni misingi gani inayotusaidia katika maisha yetu. Tumeona ya kwamba heri wenye moyo safi watamwona Mungu. Wewe ushughulikii moyo wako, unauacha vile ulivyo na unakimbizana na matendo ya Mungu. Alafu utakuwa disappointed baadaye kwa sababu hukushughulika ipasavyo. Tuliangalie neno la Bwana, tusiangalie watu, maana kwa hilo tunapata uzima wa milele. Verse 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wewe, Biblia inasema ya kwamba wewe, haisemi ya kwamba wewe ulipewa taa, haisemi wewe ulipewa nuru uzunguke nayo. Inasema wewe mwenyewe ndio nuru hiyo, ndio taa hiyo, wewe ulifanywa kuwa taa. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu, sio ninyi mmeshikilia, sio ninyi mmepewa. Ninyi ndio hiyo nuru. Alafu mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Kusitirika haufichiki ukiwa juu ya mlima, unaonekanaga na kila mmoja. Unaona pale juu ya mlima ile nyumba ni ya fulani, inaonekana kwa urahisi. Mabondeni huko kitu kinaweza sitirika, lakini juu ya mlima haiwezi kusitirika. Inasema nini? Mkristo naye anastahili kujiweka hivyo juu, bila uoga, bila haya yoyote, kwa sababu ni nuru. Kwa sababu inaendelea kusema ya kwamba wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Kama mimi ni nuru, aliyeniwasha ni nani? Ni Bwana mwenyewe. Aliponiwasha anatarajia nikae juu ya kiango, juu ya mlima, niweze kuangazia watu. Alikuwa na uwezo yeye mwenyewe Yesu aangaze mwenyewe, lakini amekusudia sisi kutubadilisha na kutufanya kama yeye, alafu tuangaze kama yeye. Yesu hakuja katika maficho maficho, alijitokeza wazi. Hata kwenye msalaba alisulubiwa mlimani, ya kwamba mimi ndimi ninayeokoa ulimwengu, imekwisha, ni mimi ninayefanya kazi hiyo. Na wanaookolewa na Yesu vile vile wanaambiwa nuru hiyo ikiwashwa si ya kufichwa, kila mtu akujue ya kwamba umeokoka, na asikujue kwa maneno unayoyasema, lakini kwa mienendo yako na kwa njia zako wanapata kuiona nuru. Inaonekanaje hii nuru? Verse 15, verse 16 inasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Jiangalie mwenyewe, usione ukalinganisha na fulani. Hii ni yako mwenyewe. Kama wewe mwenyewe unajua kweli mimi nimekuwa nikijificha, jiweke X. Tunaendelea na mtihani. Kutoka leo tumeanza mstari wa 7. Angalia kila mmoja. Ukiona umehitimu piga tick. Ukiona mambo yako sawa weka X. Weka X. Nitakwambia mwisho hizo X utafanya nazo nini. Na usijipendelee, maana itakuwa kwa hasara yako mwenyewe. Sasa tumefika kwa chumvi, tunaendelea, tumefika kwenye nuru. Kama wewe unajua nuru yako, jamani, huwa unaificha. Unaona haya kusema umeokoka, unaona shida, hiyo nuru huwa imeificha na ni makosa. Sasa inasemekana kwamba pamoja na kusema, unajua nayo ina mtihani wake. Kuna watu wepesi wa kusema mimi nimeokoka, nampenda Bwana, alafu watu wanakutazama, alafu wanaanza kufanya mambo mengine, watu wanabaki na maswali, na huyu si alisema ameokoka, sasa hii nayo ni vipi? Mdomo tu ndio mwingi, nimeokoka, nimeokoka, nampenda Bwana. Kuna watu wazuri sana wa kushuhudia, lakini nyuma katika watu watamshangaa. Kuna mtu pale ukimwita kwenye open air sio shida, anashika mic na sauti anayo kubwa na anaongea kweli, lakini kule nyuma watu wanatazama sasa, ai, huyu naye sasa, yani huyu pia ni wao huyu, yani huyu pia ni wa kwao, yani huyu pia, yani huyu pia, lakini hawajali, amekamata mic, haleluya, njoni kwa Yesu hata watengeneza. Watasema si utengenezo wewe. Achana uzinzi, achana na wizi, achana. Na juzi ameshikwa na mahindi ya wenyewe.
Sasa unaongea vitu kwa mdomo, unaongea, lakini njia zako watu kule ndio wanaweza kutoa hesabu vizuri. Sasa maandiko yanasema ya kwamba nuru yako haing'ai, huiweki kwa kiango, kwa jinsi, sio kiwango, kiango, yani kitu kilicho juu. Hauiweki pale kwa njia ya kuongea kwa mdomo. Haitoshi tu kuambia watu nimeokoka. Kusema ni vizuri, but after hapo sasa unaishi kulingana na vile umesema, kwa sababu watu wanakupima, watu wanakuangalia, na kama kuna watu wazuri wa kukupa marks za kutosha ni wale mataifa wanaokutazama. Wache kusema sitaki kujua, semeni vile mtasema, sitaki kujua, mimi naenda mbele. Hapana. Hata Yesu aliuliza, hivi watu husema nini kunihusu? Jinsi watu wanavyosema pia inamata. Wanakubeba namna gani? Wanakuitaga mwizi, wanakuitaga mtumishi wa Mungu, wanakuita nini? Na ukisikia sifa yako si nzuri, sio wakati wa kujitetea na kuinuka na hasira, ni wakati wa kushuka mbele za Bwana na kumwambia Baba, unisaidie, nisaidie taa yangu, kumbe nang'ang'ana kuiasha, lakini kumbe imepakika udongo. Ile chimney, ile lamp globe ikipakwa matope, hata kama taa kama ni ya pressure umeipump sana, kama glass yake ni chafu ni shida tu. Kwa hiyo umeweka mafuta mengi, umepiga pressure kisawasawa, lakini glass ni chafu, haisaidii watu hivyo. Unaambiwa kasafishe hii glass uone vile mambo yatakuwa. Ndio maana unaambiwa kwamba utoe kwanza boriti lilo kwenye macho yako ndio uone si gogo la mtu mwingine. Unaona sasa? So unaweza kuwa na nguvu sana na ujasiri wa kuongea, lakini hali yenyewe halisi ya maisha yako inakuwa vingine. Sasa maandiko yanazungumza hiyo taa inang'ara namna gani? Kwa njia hii nuru yenu iangaze mbele ya watu kwa jinsi gani? Wapate kuyaona matendo yenu mema, wapate kuyasikia maneno yenu. Ama imesema wapate kusikia maneno ya midomo yenu. Imesemaje? Wapate kuyaona matendo yangu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kitakachofanya watu watambue umeokoka, kitakachofanya watu wamtukuze Mungu, sio maneno uliyosema, ni matendo yako unavyokaa na watu, unavyotenda. Kwa hiyo ndio pale tunasema jipatie tick ama X na usijipendelee, ili kwamba uzidi. Maana ya hili neno kuandikwa katika hii yote hotuba ya mlimani ilikuwa Yesu ni kuwaelezea wanafunzi waliookoka jinsi wanastahili kukaa. Sasa unaanza kujipima mwenyewe, hapa nimefeli, unisaidie Bwana. Hapa niko sawa lakini si sana, Bwana niinue, mpaka yote ukae sawa sawa. Kuna vile mwokovu anastahili kukaa. Tulipoanza tuliongea, hotuba hii haikuwa ni ya umati, haikuwa ni ya makutano yote, haikuwa ni crusade. Inasema akakaa na wanafunzi wake akawafundisha. Jamani waokovu mliokaa, hivi ndio mambo yalivyo. Basi unaanza kujipima pale, mengine unaona ni magumu, mengine unaona ni mazito, unamwambia Bwana unisaidie. Maana hakuna njia nyingine, lazima ukae hivyo. Huwezi kutoroka ukajipatie njia yako mwenyewe. Kuna ile njia Mungu ametoa. Na ndio pale unapokuwa na njia ni nzito, inakusaidia wewe kuzidi kushuka mbele za Mungu na kumwambia Baba, nimekuja unisaidie. Na pale mtoto wa Mungu ndio apata nguvu za kusaidiwa, ndio unapata nafasi ya kuomba Mungu, kwa sababu una muda wa kujitengeneza. Kwa hiyo nataka tuishie hapo leo kwa kukumbuka kitu kimoja. Watu hamtukuzi Mungu kupitia maisha yako kwa maneno unayosema na kwa jinsi unavyojua kuongea. Wanaangalia kama vile wazungu tena walivyosema, action speaks louder than words. Ametuambia ameokoka, acha tuone. Amesema ameokoka, tunataka tuone. Bwana unisaidie. Naomba tuchukue dakika 2-3, jipeleke mbele za Bwana kulingana na vile unavyojiona, vile umejipima na kichungi hiki. Ukiona umehitimu, mshukuru Bwana. Ukiona bado you are wanting, una uhitaji, twende mbele za Bwana, tuombe rehema za Bwana zitusaidie, chumvi yetu isikike, taa yetu ing'are na tukae sawa. Twende mbele za Bwana. Asante Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru e Mungu.